Wengi wanachukulia kwamba usaliti unamdhalilisha mwanaume, lakini no, unaleta matokeo mabaya pia kwa mwanamke. Mwanamke uko very smart, una akili zako, mfanyakazi mzuri, mwajibikaji mzuri, mwenye heshima, lakini mume wako ni takataka. Kwamba zile dharau zinarudi kwako, udhalilishaji unarudi. Yaani wewe pale mwanamke mzuri, lakini mwanaume wake anapomfanya kama punda, yaani mwanamke mwingine haina akili, yaani kamng'ang'ania mwanaume hata haeleweki. Yaani umeona kwamba unaanza kusema wewe ndio hauna akili kwa sababu unafanyiwa mambo ya wazi na hauoni ama haureact. Kwa hiyo mwanamke anayejiheshimu ama asiyependa kudharauliwa ni yule ambaye atachukua hatua katika maeneo kama hayo. Lakini pia dharau zipo za namna nyingi, nilishatoka kusema eh. Hata kufanya kukuona mdogo. Kwa kuna namna mawazo yako pia atayapokea. Kuna namna yale maoni yako ama hasira zako ama makatazo yako atayazingatia. Mume wangu sipendi hiki, na kweli ni kitu kibaya. Kesho ataacha. Sio sipendi hichi, ah bwana, utajua mwenyewe bwana, mimi ndo nitapenda. Yaani wewe unamwambia hiki hataki hiki, anafanya hiki, maana yake anakudharau. Au leo anakuomba msamaha, si ndio? Kesho anarudia, maana yake anakudharau. Kwa hiyo mwanamke anayejithamini hawezi kukubali kudharauliwa. Always atakuwa na mipaka kwamba tutafika mpaka hapa, huku tusifike, huku tukifika utakuwa umenivunjia heshima. Kwa lazima uwe na mipaka yako ya kuelewa, hapa nimekosewa, hapa sijakosewa. Usio yule mwanamke ndio tu, ah yes mwanaume afanye. No, lazima uwe na mipaka ya kujua tusifike sehemu tukadharauliana. Na ukimzoesha mwanaume akudharau, akuone wewe takataka, wewe si lolote si chochote, umeshampoteza mwanaume. Always nasema mwanaume ni kama mkate mbele ya chai kwa mwanamke. Mwanamke unaweza ukamfanya mwanaume vile unavyotaka, ni namna ya wewe tu hujaweza kumpatia wewe mwanaume. Kwa hiyo usichoke ukakata tamaa ukasema ah, bwana ndio ishatokea. No, unaweza ukamrudisha kwenye mstari. Weka thamani yako pale juu, usikubali kudhalilika ama kudharauliwa na wewe mwanaume ama asikudhalilishe.